Haya ndo yajayo katika upeo wa TV47. Kamati maalum ya Seneti kutafuta mwafaka ugavi wa fedha yaanza vikao vyake. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akanusha kuwa kukamatwa kwa maseneta watatu kulitokana na misimamo yao kuhusu ugavi wa fedha za kaunti. Na Wizara ya Afya yashikilia kwamba maambukizi ya korona yangali kupungua,
We are not flattening the curve. According to our statistics, our daily summary statistics, our research when it comes to prevalence of this disease, we are well aware that our curve has not yet flattened.
lakini wataalamu wa maabara wanasema korona inapungua.
Number of new cases and also the number of the positive rate, what we call the positive rate or the test positive rate, the number of positive cases out of a pool of tests that were done on a particular day. It had peaked in the last 3-4 weeks and it's starting to go down.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, iwapo ndio unajiunga nasi, bila shaka ni TV47, ukiwa ni upeo wa TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, mfasiri kwenye lugha ya meza ya ishara si mwingine ila ni Ann Wairimu. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya katika ukurasa wetu wa Facebook na TV47KE katika ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ikiwa ni L_Liza. Na moja kwa moja ni kwa mchakato kuhusu upungufu wa maambukizi ya virusi vya korona nchini unazidi kutokota, huku hisia mbalimbali zikiibuka kutokana na swala hilo nyeti. Kwa upande mmoja, wataalamu wadadisi kuwa ama wanadadisi kuwa Kenya ipo katika wakati mwafaka wa janga hilo ambapo visa vya maambukizi vinaendelea kupungua kiasi kikubwa. Wizara ya Afya nayo kwa upande mwingine ikishikilia kuwa bado Kenya ipo katika hatari ya maambukizi ya korona.
We are not flattening the curve. According to our statistics, our daily summary statistics, our research when it comes to prevalence of this disease, we are well aware that our curve has not yet flattened.
Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, ndio hivyo unawasiliana nasi kwa 22047. Na je, unahisi kwamba maambukizi ya korona yamepungua humu nchini au unahisi kwamba bado tupo katika hatari? Kumbuka unanitumia harafa kwa 22047. Na serikali ya kitaifa inanuia kuondoa lori za kubeba mizigo katika barabara kutoka Nakuru kuelekea Kisumu. Hii ni kutokana na ukarabati unaoendelea katika reli ya Nakuru kuelekea Kisumu. Katibu mkuu wa utawala wa ulinzi Peter Odoyo alibaini kuwa wafanyakazi kurudisha ama wanafanyakazi kurudisha laini kioo ya lori kufanya biashara ya usafirishaji rahisi na salama.
Akiongea mjini Nakuru wakati akikagua zoezi linaloendelea katika kituo hicho, katibu mkuu katika wizara hiyo Peter Odoyo amebaini kuwa jumla ya shilingi bilioni 3.8 zimewekwa kando kwa zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuchukua angalau miezi 8. Amesisitiza kuwa kupitia ukarabati huu hali ya kiuchumi mjini Nakuru na maeneo yaliyo karibu itainuka.
Kenya Port in Kisumu, rehabilitated by the Kenya Navy under the guidance and direction of the presidents. That port will remain a white elephant unless this railway is done. This railway will carry the cargo that's going to the port. So I cannot overemphasize the importance of this railway line from Nakuru to Kisumu.
Shirika la reli linasema kuwa linakusudia kuchukua ardhi yote inayokodishwa ndani ya kaunti hiyo. Barua za kusitisha ukodishaji wa mashamba hayo inatarajiwa kupeanwa wiki ijayo.
Well, part of those leases was if the land is needed for rail transport, it shall be surrendered to KR within 90 days. Huh? So we are legally on course and we shall recover all the land which has been leased. About the cultivation, this land is just, they were cultivated on the operational land. We have communicated to them that now the government needs to reclaim And revamp the railways. So these people, we have stopped cultivation from today going forward.
Kwa upande wake, mhandisi wa reli Veronica Ngugi alisema kuwa fedha zilizowekwa pia zitawekwa kando kwa kufufuliwa kwa treni za huduma ya abiria.
The budgets that have been set aside for Nakuru Kisumu line is 3.8 billion, and passenger is also considered. As we construct the line, we are also looking at what we are going to do to the people along the corridor, and passenger services is one of them.
Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi.
Asante sana Tony Mwirigi kutuandalia taarifa hiyo. Na mwili wa mwanamke mmoja umepatikana katika mojawapo ya vidimbwi vya maji katika kampuni ya ukuzaji wa maua katika kampuni moja eneo la Molo. Rahab Kinuthia amefuatilia kwa undani tukio hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Yunia Apio kama alivyojulikana na watu hakurejea nyumbani siku ya Ijumaa wala kupatikana kwa njia ya simu. Jambo hilo lilifanya jamaa na marafiki zake kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Molo. Uchunguzi uliofanywa uliarifu kuwa hakutoka nje ya kampuni baada ya kuingia kazini asubuhi. Na kwa vile mahali anapofanyia kazi ni karibu na kidimbwi cha maji, ilishukiwa huenda Yunia alipata ajali na kuteleza ndani ya kidimbwi hicho.
Inaweza kutusaidia. Wewe usikanyage kwa hiyo karatasi, my friend.
Leta bele pinto even face that side.
Siku 4 baadaye, mwili wa mwenda zake ulipatikana ukielea katika kidimbwi cha maji. Kitendawili cha yaliyotendeka, anayeweza kukitegua ataenda nacho kaburini. Rahab Kinuthia, TV47.
Stand.
Bali tuna hayo, kumbuka ni baadhi ya masuala ambayo tunafuatilia, kukiwemo swala la kamati maalum ambayo inastahili kushughulikia masuala ya fedha, haswa fedha ambazo zinaelekea katika kaunti ya Najiri. Hayo mpenzi mtazamaji, kukiwemo kumeripotiwa kaunti mbalimbali ambazo zimekosea kuwalipa wafanyikazi kuhusiana na utata huu. Ni masuala ambayo tunafuatilia kwa karibu, na bila shaka usiku huu wa leo tutakuwa tukilizungumzia swala hilo moja kwa moja katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Lakini kwa sasa ni kusonga. Baada ya bunge la Seneti kukosa kuafikia uamuzi kuhusu mfumo wa ugavi wa fedha za bunge ama fedha za kaunti, bunge hilo liliunda kamati maalum ya maseneta 12 ili kutatua utata huo. Kamati hiyo imeanza vikao vyake rasmi hii leo.
Baada ya bunge la Seneti kukosa kuafikiana wiki jana na kukubaliana kuunda kamati maalum inayojumuisha maseneta 12, sasa kamati hiyo imeanza vikao vyake rasmi. Kamati hii ikiwa inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake mbele ya kikao cha faragha maarufu kama Kamukunji kabla ya kuwasilishwa katika bunge la Seneti kuidhinishwa.
That both the committee and the Committee on National Security will inform us of what is happening, so that as we reach next week, there will be no cloud surrounding our debate over this very important issue. So, Mr. Speaker, I think that is all I have to say, because if I say anything else, it will be beyond what has been agreed. Thank you.
Kamati hii inaongozwa na maseneta Moses Wetangula wa Bungoma na Johnson Sakaja wa Nairobi itakuwa na jukumu la kuangalia mapendekezo manne ya maseneta yaliyowasilishwa bungeni.
Wabunge watatu ambao wako na mjadala muhimu sana unaohusikana na kitaifa.
Hayo yanajiri huku ikidaiwa kuwa changamoto kuu kwa maseneta hawa ikiwa ni kuainisha baina ya idadi ya watu sawa na ukubwa wa ardhi na pia swala la kaunti yoyote kupoteza mgao wake, swala ambalo kufikia sasa hawajakubaliana.
The clerks.
Kamati hii ina jukumu la kuhakikisha kuwa inapata suluhu kabla ya wiki ijayo ili kuandaliwa kwa kikao maalum cha bunge.
Okay. Okay, leader of majority.
Nikiripotia TV47 kutoka Nairobi, mimi ni Tony Mwirigi.
Asante sana Tony Mwirigi kutuandalia taarifa hiyo. Na gavana wa Meru Kiraitu Murungi amekariri pendekezo la baraza la magavana la kutaka ukiritimba wa shirika linalosimamia ununuzi wa bidhaa za afya KEMSA kusitishwa. Shinikizo hili la magavana linajiri huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na kashfa za ufisadi katika shirika hilo. David Muthoka na mengi zaidi.
Kwa miaka 7, shirika linalosimamia ununuzi wa bidhaa za afya nchini KEMSA limekuwa shirika pekee linalonunua bidhaa za matibabu kwa niaba ya serikali na kaunti pamoja na kuzisambaza katika vituo mbalimbali vya matibabu nchini. Lakini magavana sasa wameendelea kushtumu ukiritimba wa KEMSA wakisema unalemaza utoaji wa huduma za matibabu nchini. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi ni wa hivi karibuni kutaka serikali kulegeza kamba na kuidhinisha jukumu la KEMSA kuendeshwa na kampuni mbalimbali zikiwemo za kibinafsi.
Let Mutahi Kagwe relax the rules they have put to us so that we can be able to source our drugs from the cheapest suppliers in the market through a tender system. So let there be competition.
Kiraitu ambaye amekariri pendekezo la magavana wenzake, aidha amenyoosha kidole cha lawama kwa KEMSA kwa kuuza baadhi ya bidhaa kwa bei ghali mno.
Sometimes we have seen drugs, even PPE equipment in KEMSA, costing much more than what private sector or suppliers are offering.
Kiraitu amesema hilo pamoja na misukosuko ya ufisadi katika KEMSA yameonekana kuathiri utendakazi wa shirika hilo, huku hospitali za kaunti zikionekana kushindwa kukabiliana na COVID-19 kwa kukosa bidhaa za matibabu.
Mheshimiwa Mutahi Kagwe, who talks straight, a very clean man, saying Afya House is no longer Afya House. Afya House is Mafia House. And he has said he's going to deal with the criminals and thugs in that house so that we can improve our delivery.
Haya yanajiri huku bodi ya KEMSA ikiagizwa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya kujibu maswali kuhusu utendakazi wake pamoja na madai ya ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 2.5 zilizofaa kutumika kununua vifaa vya kujikinga korona almaarufu PPEs. David Muthoka, TV47.
Namna tukiachana na hayo ya afya ni kwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hii leo amefanya mabadiliko miongoni mwa maafisa wakuu katika wizara hiyo, vile vile kuwateua maafisa wapya pamoja na washirikishi wa kanda na makamishna wa kaunti tofauti, kama anavyoeleza mwandishi wetu Mwangi Maina.
Kwenye mabadiliko hayo, Waziri Matiang'i amemteua Moffat Kangi kama katibu mkuu wa masuala ya kiutawala katika wizara hiyo, naye Wilson Jega akateuliwa kuwa katibu mkuu wa usalama wa ndani. Wilson Jega alikuwa kamishna wa kanda ya Nairobi na sasa atakuwa akihudumu kwenye afisi ya rais na nafasi yake kuchukuliwa na James Kianda ambaye alikuwa kamishna wa kanda ya Nyanza. Ann Ngetich pia atakuwa akihudumu kwenye afisi ya rais. Magu Mutindika ameteuliwa kuwa mshirikishi wa kanda ya Nyanza, naye Esther Maina kuteuliwa kuwa mshirikishi wa kanda ya Magharibi. Vilevile Waziri Matiang'i amefanya mabadiliko kwenye afisi za makamishna, huku Onesmus Kiatha akihamishiwa kutoka Mombasa hadi Mandera, Joshua Nkanatha kutoka Kajiado hadi Marsabit, Ivan Sachoki kutoka Marsabit hadi Kajiado, Michael Tialal Siaya hadi Garissa, Gilbert Kitiyo akitolewa Mombasa hadi Mandera, Stephen Kihara kutoka Kisii hadi Uasin Gishu, naye Mwangi Meru akitolewa Garissa hadi Narok, Jojo Moding kutoka Bomet hadi Kakamega, Samuel Kimiti kutoka Narok hadi Bungoma, Olaka Kutswa Nandi hadi Kilifi, Boaz Cherotich akihamishiwa kutoka Nyandarua hadi Migori, Abdi Razak Jaldesa kutoka Uasin Gishu hadi Kisii, David Kipkemei kutoka Homa Bay hadi afisi ya Rais, Joseph Rotich aliyekuwa kamishna Migori akateuliwa kuwa msaidizi wa mshirikishi wa Nyanza, naye Abdi Hassan akahamishwa kutoka Bungoma hadi afisi ya Rais. Vilevile Matiang'i amewateua makamishna wapya, huku Frederick Dunga akiteuliwa kuwa kamishna wa Machakos, Paul Rotich kamishna wa Siaya, Mathias Mbogai Tana River, Moses Lilan Homa Bay, Benson Leparmorijo Nyandarua, naye Josephine Ouko hadi Bomet. Wakati huo huo, Matiang'i amewahamisha manaibu kamishna 98 na kuwateua manaibu kamishna wapya 84. Mabadiliko haya yataanza kutekelezwa mara moja. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Na mchakato kuhusu upungufu wa maambukizi ya COVID-19 nchini unazidi kutokota huku hisia mbalimbali zikiibuka kutokana na swala hilo. Kwa upande mmoja, wataalamu wa dadisi wanahisi kuwa Kenya ipo katika wakati mwafaka wa janga hilo ambapo visa vya maambukizi vitaendelea kupungua kiasi kikubwa. Wizara ya Afya nayo kwa upande wake ikisema kuwa bado Kenya ipo katika hatari ya maambukizi zaidi. Zainab Mohamed na mengi zaidi.
Mjadala kuhusu taswira kamili ya janga la COVID-19 nchini unazidi kutokota huku hisia tofauti tofauti zikiibuka iwapo upungufu wa maambukizi ya virusi vya korona vitaendelea kushuhudiwa nchini. Kulingana na Wizara ya Afya, Kenya bado ipo katika hatari ya maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi mkuu wa maabara ya Lancet, Daktari Ahmed Kalebi, Kenya haipo tena katika hatari kubwa ya maambukizi zaidi pale ambapo maambukizi ya virusi hivyo sasa yameanza kupungua kwa kiasi kikubwa. Kalebi akiongeza kuwa hali hiyo inatarajiwa kuendelea kwa siku kadhaa zijazo.
We are not flattening the curve. According to our statistics, our daily summary statistics, our research when it comes to prevalence of this disease, we are well aware that our curve has not yet flattened.
I think the worst is behind us, at least for Nairobi and Mombasa. As a country, maybe not. It depends on what happens in the rest of the country, in other counties. But if you look at the figures, the peak in terms of new cases and number of new cases, and also the number of the positive rate, what we call the positive rate or the test positive rate, the number of positive cases out of a pool of tests that were done on a particular day, it had peaked in the last 3-4 weeks and it's starting to go down.
Na licha ya Wizara ya Afya kusema kuwa upungufu ambao umeshuhudiwa kwa siku kadhaa zilizopita umetokana na idadi finyu ya watu waliopimwa, Kalebi anaeleza kuwa idadi ya watu wanaozuru hospitali nyingi na hata kupata maambukizi hayo yana tofauti kubwa na hapo awali.
Saying that even the number of people coming in with flu-like symptoms, respiratory illnesses have reduced. The number of cases that they have to follow up as positive contacts, through contact tracing is reducing. So even their requests, the number of tests that they're requesting is reducing.
Aidha, kulingana na Kalebi, idadi kubwa ya maambukizi ya watu tayari imeshatokea, hivyo basi kuwa chanzo kikuu cha idadi ndogo ya maambukizi kwa sasa.
People have discussed and said, oh, if you're testing less people, then you expect less number of positives. Yes, that's true, but as a percentage. So sometimes the ministry can announce that they have tested 6,000 people. Sometimes they can announce that they have tested 3,000 people. But if you look at it in terms of percentage, the percentage has been pretty consistent. Initially, in the very early stages, it was 1%, 2%. Then it shot up to 13%, 12%. I think the highest we have ever had is around 14%. Then now it started going down. And that's the most interesting thing. If you look at what you call the rolling average, every 3 days, the rolling average of the number of new positive cases as a positive rate is going down. So, in my view, the consistent decline for 2-3 weeks is a trend.
Hayo yanajiri huku idadi ya visa vya virusi vya korona nchini ikifikia visa 31,015 baada ya watu 379 kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Watu 244 zaidi wamepata nafuu baada ya kupata matibabu kutoka hospitali mbalimbali nchini, huku wengine 19 wakiaga dunia kutokana na makali ya virusi hivyo. Zainab Mohamed, TV47.
Na mpenzi mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 20 baada ya saa 1, sina budi kuchukua mapumziko kidogo tu, lakini ama mapumziko mafupi. Lakini kabla sijakwenda, Likima anasema pesa za corona zimeliwa kwa wingi, ndio maana corona imepungua. Sio maoni yangu, ni ya Likim. Francis Rono anasema serikali ifungue shule ndio watoto wetu waweze kurejea. Likim vile vile anasema corona at least inaelekea kuisha. Sio maoni yangu bali ni maoni yako. Kumbuka kwamba unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya. Usicheze mbali.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, wapo ndo unajiunga nasi, bila shaka ni TV47 ikiwa ni upeo wa TV47. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku, mfasiri wangu wa lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Nilisema awali unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya. Lakini tukisonga mbele ni kuwa chama cha ODM kinapendekeza mabadiliko katika uongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Nairobi. Mohamed Ali ametuandalia taarifa hiyo.
Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Benson Mutura amepokea barua kutoka kwa chama cha ODM ambacho kimewasilisha mapendekezo kuhusu uongozi wa wachache katika bunge hilo. Kulingana na barua hiyo, kamati ya chama cha ODM ilifanya mabadiliko katika uongozi wa wachache kwa kile chama kimetaja kama juhudi za kuunda mazingira yenye usawa ndani ya bunge la Nairobi. Baadhi ya watu ambao wamependekezwa kuendesha biashara za chama cha ODM katika bunge la Nairobi ni Geoffrey Majiwa katika wadhifa wa naibu spika mteule, Michael Okumu akipendekezwa kama kiongozi wa wachache, naye Melab Atema anapendekezwa kuwa naibu wake. ODM inapendekeza kiranja wa wachache kuwa Peter Imwatok, naye naibu kiranja wa wachache akipendekezwa kuwa Moses Ogeto. Mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano Morris Gari na naibu mwenyekiti wa kamati ya bajeti Nimo Haji pia ni miongoni wa walioteuliwa na chama hicho. Wiki jana bunge hilo lilimchagua Benson Mutura kuwa spika wa bunge baada ya Beatrice Elachi. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Nairobi, jina langu ni Mohamed Ali.
Bila shaka masuala hayo ya siasa za Nairobi sawa na siasa humu nchini ni baadhi ya masuala ambayo tunaweka karibu, kukiwemo vile vile masuala ya ripoti ya BBI ambayo najua kwa muda kidogo ujao yatakuwa yakijadiliwa. Lakini kwa sasa wanafunzi katika shule za kibinafsi nchini wamepata afueni ya kwenda ama ya kuendeleza masomo yao baada ya usimamizi wa muungano wa shule za kibinafsi kuzindua mfumo wa masomo ya kidijitali. Hata hivyo, shule za kibinafsi zingali zinakabiliwa na ukosefu wa fedha za kuwalipa walimu, sasa zikitaka serikali kutoa shilingi bilioni 7 za kunusuru shule hizo.
Mustakabali wa iwapo shule zitafunguliwa Januari mwakani ukiwa bado hujulikani, zaidi ya wanafunzi milioni 10 watasalia nyumbani, huku mifumo kadhaa ikiendelea kutolewa kwa wanafunzi kuendeleza masomo yao wakiwa nyumbani. Wa hivi punde ukiwa muungano wa shule za kibinafsi nchini ambao umezindua mfumo mpya wa masomo kupitia mtandao. Wanafunzi pamoja na walimu watahitajika kujisajili ili kutumia mfumo huo. Hata hivyo, ni walimu waliosajiliwa na tume ya TSC pekee ambao wataruhusiwa kutoa mafunzo kwa wanafunzi kando na kupata marupurupu.
We have started a platform. This platform may not be 100% complete, but we know it is ready for takeoff. We will continue to improve on it because we want this system to be used now and in the future.
Ombi la kuitaka serikali kutoa msaada wa fedha kwa shule za kibinafsi unazidi kukaririwa, huku muungano wa shule hizo ukiitaka serikali kuharakisha kutolewa kwa shilingi bilioni 7 ambazo serikali iliahidi ili kuzisaidia kukabiliana na hali ngumu inayokumba shule hizo. Kulingana na muungano huo ni kwamba fedha hizo zitatumika kulipa walimu wa shule hizo ambao hawajapokea mishahara tangu mwezi Machi mwaka huu, na pia kuzinusuru shule hizo ambazo baadhi zimeanza kutokomea kutokana na kushindwa kulipa fedha za kodi. Mfumo huo almaarufu Masomo Iendelee Linda Mwalimu unafadhiliwa na benki ya Absa na unatarajiwa kunufaisha zaidi ya shule 8,000 za msingi na upili kote nchini. Eli Logova, TV47.
Namna kwingineko, wakazi wa eneo la Otiri wadi ya Bukhayo kaskazini kaunti ya Busia wameandaa maandamano ya amani kukashifu barabara mbovu, wakidokeza kwamba viongozi wa eneo hilo wamewatekeleza na kutekeleza miradi hiyo.
Wenyeji hao wakiwemo wahudumu wa bodaboda wanasema wanapitia hali ngumu ya usafiri kutokana na hali duni ya barabara za eneo hilo, huku viongozi wakidaiwa kufumbia jicho tatizo hilo.
MCA hataki kutengenezea njia mpaka hata watu wamefungua njia kwa shamba yangu, ameharibu chakula yangu. Sasa tujui hii njia, na huko chini kuna watu wengi sana kwa hii njia, magari zinapita hapa, boda wanapita hapa. Sasa hata sasa maji imejaa njia, hakuna mahali pa kupita, na mimi nimepanda chakula, watu wanaharibu tu chakula yangu.
Tulichagua hawa watu
Tukiamini watatusaidia. Kumbe ndio tulitia kidonda kwa miguu sasa.
Shughuli za masomo na kilimo pia zimeathirika pakubwa kutokana na hali mbovu ya barabara za eneo hilo.
Tuko na miwa huku, tinga huku hata zinakwama, barabara zimekuwa ni mabwawa, sio njia. Ningetaka kuuliza, huku tuna shule na hiyo shule inatakana wavukishe vitu wakati wamefungua shule. Je, magari zitapita wapi? Walimu watapita wapi? Walimu wameresign Otiri wakiomba transfer ni kwa sababu ya njia.
Mvua ikinyesha hauwezi fika nyumbani. Watu wameumia katika hii barabara and you are there earning salary. Sisi kama watu wa Alati tunalaani kitendo kama hiki, na huyo mama ambaye aliumia jana tunataka atibiwe.
Wameonya kuandamana hadi afisi za kaunti ya Busia kushinikiza serikali ya kaunti kutengeneza barabara hizo. Wanji Sostin, TV47.
Namna michezoni ni kwa shirikisho la soka nchini FKF limetakiwa kutoa malezi ya vipaji hususan wakati huu wa janga la korona ambalo limelazimu shule kufungwa na wanafunzi kusalia nyumbani. Kwa mujibu wa mbunge wa Saboti Caleb Amisi, hatua hiyo itakuza vipaji vya vijana kando na kuwaepusha na uraibu wa mihadarati. Boniface Barasa na kina cha habari hiyo.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa kombe la Amisi, mbunge wa Saboti Caleb Amisi ameitaka shirikisho la soka nchini FKF kutilia maanani suala hilo, ikizingatiwa kuwa vijana wengi wamesalia majumbani baada ya kufungwa kwa shule kutokana na virusi vya korona.
Nimeandikia Federation of Football, nimewaambia tuko na vipawa hapa Saboti, lakini msipokuja muone wakicheza watapataje siku moja kuingia kwa zile maclubs? So wakuje hapa waangalie wakati wa finals, kama mtu ako sawa aende Sofapaka, kama ako sawa aende Gor Mahia, kama ako sawa aende FC. Akitoka FC anaenda kule Harambee Stars.
Amisi anahoji kuwa licha ya kuwepo kwa virusi tandavu vya korona, pana haja ya vijana kujihusisha na michezo kunoa vipaji vyao ili kujiepusha na utumizi wa madawa ya kulevya.
Tuko yes na corona, lakini hawa vijana wako shuleni, wako secondary, wako university, wako college, wako nyumbani. Tusipowaweka kwa mpira, si watakuwa wezi? Si wataanza kuvuta mabangi? The cost of award ya hii tournament, it will be 1.2 million.
Kombe la Amisi linahusisha na ubunge zima, wadi ya Matisi, Tuwani, Machewa, Saboti na Kinyoro zikishiriki, huku mshindi wa mashindano hayo akitarajiwa kutia kibindoni takriban shilingi milioni 1.2 katika fainali. Boniface Barasa, TV47 Michezo, kaunti ya Trans Nzoia.
Namna mpenzi mtazamaji, tukiwa tumepokea taarifa yake Boniface Barasa ambayo ni ya michezo, sina budi kukamilisha upeo wa TV47. Jem Kim ama Jemo Kim anasema nikiwa Kikima Mbooni, napenda taarifa zenu zaidi. Rono Chibatek anasema tupo pamoja, na kuna Waliaula anasema napenda zaidi taarifa zenu. Lakini kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina budi kukamilisha upeo wa TV47, ikiwa na maana kwamba kuanzia mida hii hadi mida ya saa 2:30 tutakuwa tukiingia katika kipindi Mfahamu Kiongozi, na hii leo nitakuwa nikizungumzia swala kuhusiana na seneti na masuala ambayo yanakumba bunge lile la seneti na viongozi wa maana. Hivyo basi usikose. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mtuku, mfasiri wangu wa lugha ya ishara amekuwa ni Ano Erimo. Tupatane upande wa pili.